Peponi watu huwa wanakula? Sasa huko nchini Urusi kuna mambo mengi sana yanafanyika kwa sasa. Mambo mengi sana huko nchini Urusi. Mambo mengi sana. Na jambo lingine la msingi hapa la kufahamu ni kwamba Vladimir Putin anaifahamu vyema historia yake. Na role model wa Vladimir Putin kulingana na historia si mwingine ni Peter the Great, ambaye ndo mji wa Petersburg wamempa kumwenzi kamanda huyo jemedali ambaye alisumbua sana Ulaya hapo. Sasa unaangalia historia mwaka 1945 vita vya kwanza vya dunia, vya pili vya dunia vilienda sana. Mwaka wa kwanza vilianza 900, chokochoko zilianza 935. Chokochoko. Chokochoko mchokonoe pweza wanasema ya walimwengu utayaweza. Mchokonoe pweza tu ya walimwengu hautayaweza. Sasa mwaka 1945, kama mnakumbuka, Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani mpaka sasa, ndivyo inafahamika hivyo, lakini nguvu zake kwa asilimia kubwa Marekani anazitumia vibaya. Na kama sio anazitumia vibaya, basi anazitumia kwa maslahi yake mwenyewe, anajijali mwenyewe. Na huruka ya watu wengi, mtu anayejijali mwenyewe hata katika maisha ya kawaida, mtu anayejijali sana mwenyewe, ukimfuatilia utagundua ni mbinafsi. Utagundua ni mbinafsi. Sasa Marekani ana nguvu, ndio nguvu kubwa, kwa sababu yeye nguvu hiyo amepata wapi? Kipindi wenzake wanapigana Ulaya hakushiriki. Aka apply formula wanaita isolation policies. Ni policy. Isolation policy. Kuna kipindi katika historia Marekani hakujihusisha na mgogoro na ugomvi wowote ule duniani kwa kipindi cha miaka 16 mpaka miaka 25. Kimya. Kimya. Marekani huyo. Sasa nyie mnapigana huku, yeye anajenga nchi yake. Huku sogora sogora, mnanyofuana nyofuana, mnapigana pigana, anajenga nchi yake. Anawasoma vizuri. Ndio maana kama unafuatilia kauli nyingi za Marekani zina utata. Atakwambia oh, tunafuatilia kinachoendelea Odessa. Tunafuatilia kwa umakini sana, kwa ukaribu mno kinachoendelea huko Zaporizhia. Tunafuatilia kwa ukaribu sana kinachoendelea huko Belgorod. Tunafuatilia kwa ukaribu sana tukio ambalo inaendelea huko Kremlin. Tunafuatilia kwa ukaribu mno uasi ambao unafanywa na Prigozhin. Tulikuwa tunaufahamu tangu mwanzo kwamba Prigozhin angeasi. Tunafuatilia kwa ukaribu mno. Yaani yeye ni anafuatilia kwa ukaribu mno. Anafuatilia nini? Anamfuatilia nani? Anafuatilia wapi? Kwa maslahi ya nani? Kumfahamu Marekani ndio uwe na akili kubwa sana. Vladimir Putin taifa ambalo limejaribu kuwa na akili kubwa kupambana na Marekani, lakini gharama yake pia ni kubwa sana. Tunafurahi kuona Urusi anapambana na nini, lakini anakomaa na manyangunyangu, manyang'au, vibaka, matapeli wale wakubwa. Maana Marekani matapeli yani wa muda mrefu, manyang'au wa muda mrefu wakubwa. Sasa washakita mizizi, wako vizuri wa Marekani. Urusi, msifurahie kuona Urusi anapambana na Marekani kiasi hicho. Gharama yake ni kubwa. Gharama yake ni kubwa. Na Marekani amejitahidi miaka mingi sana, miaka mingi sana kupandikiza vibaraka kila kona mwa dunia. Vibaraka kila kona mwa dunia. Hata katika maisha ya kawaida. Watu wengi wakubwa wakubwa, mabosi bosi wana vibaraka, wamechoma vibaraka huko. Ni mfumo jinsi ulivyo wa dunia. Survival for the fittest. Only the strong will survive. The weaker will never survive. Wagumu ndio wanaodumu katika hii dunia. Wagumu ndio wanaodumu. Usipokuwa mgumu basi ndio hivyo tu. Utatumika, Utatumikishwa, utakuwa mtumwa popote pale utakapoenda. Sasa ni wachache sana wenye ujasiri kama Vladimir Putin. Wameingia fronti, wametufundisha vingi. Sasa nani anayejifunza? Je, Waafrika mmejifunza kupitia Putin? Hamwezi chukua kila kitu sababu nchi ile ni kubwa na ina uwezo mkubwa pia. Lakini je, mmechukua hata makando kando kidogo mkajifunza? Mama mmoja ambia Mpoki, achana Kenya bwana, zungumzia bandari. Bandari, zungumzia bandari ipi sasa? Maana sasa bandari ziko nyingi. Zungumzia bandari bwana Mpoki, Kenya achana nao bwana. We vita kila siku vita tu. Zungumzia basi na bandari. Sasa nauliza Wakurungwa, nizungumzie bandari ipi? Bandari ziko nyingi, Mogadishu, kuna Lamu huko, kuna Pate, kuna Mombasa, kuna Malindi. Ipi nizungumzie sasa, na zimefanyaje hizo bandari huko? Maana sifahamu mimi kinachoendelea. Kama ni Wazalamu wamefanyaje sijui. Kwa hiyo sasa 945 Vladimir Putin Marekani alipiga mabomu ya atomic weapons, mabomu hatari kabisa duniani, ambao kwa sasa amepigwa marufuku, lakini yapo wanatengeneza wenyewe wakubwa. Marufuku ni kwenu nyie wananchi, nyie vinchi vidogo vidogo, vinchi ambao kila siku mko busy na siasa uchwara, puzi tu mnajadili kila siku. Sasa lakini wakubwa wao wako busy na kuunda madude. Madude makubwa makubwa. Hayo madude ni kwa ajili yenu nyie mataifa maskini ambao hamtaki kujiongeza. Marekani alipiga Nagasaki na Hiroshima, Japan. Mwishoni kabisa. Na Marekani alijiunga na vita vya pili vya dunia mwishoni. Yesu, mnapigana bwana, piganeni. Ndio maana nawaambia hivi, lengo la Marekani, yeye anachukua point pale. Anachukua point pale Marekani. Hapo hapo Ukraine anachukua point. Sababu vita viko kwake, ana hasara gani? Yeye ni supplier tu. Alikuwa ni supplier vita vya kwanza vya dunia, alikuwa ni supplier vita vya pili vya dunia. Sasa hivi ni supplier katika vita vya Urusi na Ukraine. Mwishoni sana anaweza kaingia mwishoni sana. Bado mapema sana kwa Marekani kuingia vitani. Bado mapema sana kwa China kuingia vitani. Bado mapema sana kwa washirika kuanza kumang'anywana wao kwa wao. Bado mapema sana. Hata hivyo bado Marekani hawezi kuingia vitani. Famasiarani. Unaambiwa 72% mpaka 80% ya Wamarekani wengi hawapendi vita. Hawataki kusikia. Isipokuwa serikali zao kule juu wenye nguvu wachache ndio wanaofanya Marekani iwe kama vile inapenda vita kwa sababu ya maslahi yao nje ya Marekani. Lakini 72% ya mpaka 80% ya Wamarekani wengi wala kuna ambao hata hawajui kinachoendelea. So wale wa Marekani wao wana local news alafu wana international news. Kuna ambao hata hawajui kile kinachoendelea huko ulimwenguni. Kuna Wamarekani ambao hata vita vya Ukraine wanaona kama vile si ni nini sijui. Hawaelewi chochote kile. Wana local news na international news. Sio kila taarifa inaingia ingia tu Marekani. Na sio kila taarifa wanaitoa tu nje ya Marekani. Hapana. Kwenye Biblia kuna kipengele kinasema yaliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi. Sijajua ni Mwanzo ngapi. Mwakilembe mwalimu wa neno la Mungu tusaidie. Tusaidie hicho kifungu kinasema yaliyo sirini ni ya Mungu Baba Mwenyezi. Yaliyofunuliwa ni ya kwenu nyie wanadamu. Sasa Marekani kuna mambo mengine hamwezi kujua. Alipiga Nagasaki na Hiroshima kwa atomic weapons. Lengo kubwa ni kusitisha ama kumaliza vita. Vita visiendelee. Vita visiendelee kwa sababu miaka 6 dunia iko vitani. Miaka 6 dunia iko vitani. Mataifa zaidi ya 32 wanampambania mtu mmoja kumuondoa madarakani, Adolf Alois Hitler. Wanakoma naye. Madhara ya vita vya muda mrefu huwa ni makubwa sana kuliko vita vya muda mfupi. Unapoona vita vinachukua muda mrefu zaidi, ogopa sana. Madhara yake ni makubwa kuliko vita vya muda mfupi. Sasa ukiangalia Urusi anaenda, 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 Marekani hapigani.
Yeye Marekani pia yupo tu, ni supplier, apigani. Anasukuma mamluki tu, mamluki tu. Yeye apigani. Urusi ndo anayepigana. Ndio maana tunasema hivi, tunataka Urusi achukue maamuzi magumu. Piga pigo moja kubwa, tukio moja kubwa, vita visimame. Dunia idiscuss kwanza what has happened. Dunia isimame. Tunataka Urusi amalize vita kwa njia mbili. Ya kwanza, njia ambayo itaogofya zaidi, itaogofya zaidi. Ya pili, basi wakae mezani wazungumze. Lengo la Marekani kupiga Nagasaki na Hiroshima, kuishambulia Japan, ilikuwa ni kusitisha vita, kumaliza mgogoro. Ndio lengo la Marekani, wanazengo wakurungwa nyie. Wanyankera. Ndio lengo la Marekani hilo. Lengo lingine lilikuwa kufanyia majaribio silaha zake Marekani. Kufanyia majaribio silaha zake. Lengo lingine la kupiga Nagasaki na Hiroshima ilikuwa ni kutoa taarifa kwa ulimwengu kwamba Marekani ndio taifa kubwa lenye nguvu duniani, hakuna mwingine. Prestige, national prestige. Sasa tunasema Vladimir Putin anatakiwa amalize vita. Hizi ngongingo za Vladimir Putin, piga huku piga kule, piga huku piga kule, ni maana yake ni kwamba vita hivyo vinakuwa vimepoteza mwelekeo directly or indirectly. Utapiga Ukraine, utapiga Ukraine, shida sio Odessa. Nenda kamng'oe pale yule kibaraka if possible. Nenda kamng'oe yule kibaraka pale if possible, ang'olewe pale. Piga kombora moja zito kila mtu asimamie ukuta. Piga kombora moja zito kila mtu asimamie ukuta, watu walazimike kuingia mezani bila wao kupenda. Walazimike kuingia mezani bila wao kupenda. Sasa ukianza utapiga huku utapiga kule, kwa sababu lengo la majamaa manyang'wao ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi, kumdhoofisha Urusi kijeshi. Tunafahamu Urusi anajipanga, yuko vizuri, anajipambanua, amekwepa vikwazo, anaendelea kukwepa vikwazo, ana viwanda, ana kila kitu, lakini for how long? For how long utaendelea kuwa vitani tu? Yaani paka lini? Afu wenzako wanakuangalia tu. Watuma mamluki, tuma mamluki, watuma mamluki. Niwashukuru sana ndugu zangu. Ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasa, au ni maoni yangu. Usitafute amani wakati wa vita, na usitafute vita wakati kuna amani, sababu isipokula kwao itakuja kula kwako wewe. Asanteni sana Wakulungwa. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai na manyoya, ya Urusi na Ukraine ni makombola na mabomu. Mimi niwashukuru sana.